Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ametangaza kujiuzulu nafasi hiyo aliyoitumikia kwa miaka 6 mfululizo. Ndugai amechukua uamuzi huo ikiwa ni siku kadhaa baada ya kauli yake kuhusu deni la taifa kukemewa vikali na wananchi, viongozi mbalimbali na wanachama wa CCM. Katika barua aliyoiandika Job Ndugai ilisema hivi: naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi yangu ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzuru nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. For more news and infos, fanya kama una subscribe kama Epic TV Tanzania on YouTube.